Baada ya mswada wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kuibua mjadala chungu nzima tangia kupendekezwa kwake, leo hii Rais William Ruto ameutia sahihi kuwa sheria. Rais Ruto akizungumza katika hafla hiyo, alisema kuwa mswada huu ni wa manufaa kwa Wakenya wengi, akisema wengi wataweza kupata kazi. Rais akisema kuwa mradi huu utawawezesha mama mboga na waendesha bodaboda kutimiza ndoto yao ya umiliki wa nyumba.
This program will make it possible for a mama mboga who today pays rent at 3,000 to pay 3,000 and own a home in Kenya. It will give a chance to a boda boda guy and every hustler in Kenya who today lives in a shack that has no water, that has no electricity, that has no access, that has no sanitation. It's going to dignify their lives, and they too, like the rest of society, can own a home.
Rais akiongeza kuwa asilimia 20 ya nyumba hizo zitakuwa zimetengwa kwa wasio na uwezo katika jamii, asilimia 50 zitakuwa nyumba za bei nafuu na asilimia 30 zitatengwa kwa Wakenya walio na uwezo. Rais akisema kuwa mahitaji ya kila Mkenya yameangaziwa katika mswada huu.
20% of the housing units will be social houses. 50% will be affordable houses. That means the people who earn 20,000 and above, they will have a 50% chance to own houses in our affordable housing program. And 30% will be the people in the middle class or the people further up the ladder. So in this affordable housing program, there is a chance for every Kenyan.
Hafla hiyo ikihudhuriwa na baadhi ya wafanyikazi wanaohusika katika ujenzi wa nyumba hizo, wote wakichukua fursa hiyo na kusifia mradi huu wanaosema umewasaidia kujikimu kimaisha.
Huwezi pata kijana ametoka mtaa ameenda kukaa hivyo bure, lakini saa ile wakati pale site ako na chance ya kufanya job. For me, I can say that it's a chance that made me to be who I am.
Previously I was working kwa naenda kufanya hizi nyumba ndogo ndogo kazi na sometimes hazipatikani kila saa, kila wakati. So most of the time nilikuwa home nashangaa nitafanya nini, sina usaidizi naweza saidia mtoto wangu. Yaani nilikuwa tu nateseka.
Baadhi yao wakisema kuwa wameweza kuwaelimisha wanao kupitia mradi huo, wakiwa pia na matumaini ya kumiliki nyumba hizo.
Naona hii pesa, niko na watoto wawili, mmoja ako naenda form 1 amejoin, na huyu anaenda sasa, ameitwa hapa Kenyatta kwa medical. Sasa anaenda kujoin.
Sisi wakati tunaishi pale kwa nyumba za mabati, there is no privacy. Sawa sawa.
Serikali aidha ikisema kuwa hakuna Mkenya atakayeruhusiwa kumiliki nyumba zaidi ya moja ili kuhakikisha walio na hitaji wanapata nyumba hizo.
Na kwa hivyo tukaongezea kipengele kingine ya kusema one KRA pin, one house. Kwa hivyo hutaweza kuchukua zaidi ya nyumba moja. Na juu ya hayo pia Senate waka make amendment ambao tulikubaliana nayo kama National Assembly ya kwamba hautaweza kuuza hiyo nyumba even after buying it.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua, hata hivyo, walimpongeza rais kwa mradi huu wakisema kuwa ni wa manufaa kwa Wakenya wengi.
You decided we do the right thing by aligning the law and conform to what the courts wanted. And now that this has been done, the path is now clear so that we can create employment for our young people.
We must commend you. We must commend the legislators. We must commend the planners that on this one, they have held the bull by the horns.
Kutiwa sahihi kwa mswada huu ukiashiria makato zaidi kwa wafanyikazi nchini wanaotarajiwa kukatwa asilimia 1.5 ya mishahara yao kufadhili ujenzi huu. Dennis Mwendwa wa Undugu TV.